Na hakuna story ya kuambiwa tena weka ambulance mafuta. Kutakuwa na pesa ya serikali ya kuweka ambulance pesa. Katika hizi sheria ambazo zimepitishwa ni vizuri tuelewane, kwa sababu sisi watu wa siasa, mimi mbunge wa serikali na mbunge wa upinzani wako sawa. Mbunge anakuja anakuambia usipitishe Social Health Insurance Fund yako mwenyewe, na yeye ako na insurance ya Jubilee Insurance ya kumpeleka ng'ambo. Sijui kama tunaelewana hapo. Halo, wewe ile yako inakufaidi. Mimi nakwambia usipitishe. Halo. Lakini ile yangu ulinipigia kura, ukakiu siku mzima ukanipigia kura, niko nayo ya 10 million. Hawaambiangi hivyo. Mimi sasa hii hata ndege inaweza kuja. Sijui kama mnanielewa. So lazima tuanze kujali wananchi. Iko sheria nyingine ambayo hatujaongelea hapa ambayo inaitwa facility improvement. Na hiyo nafikiri ni muhimu sana. Ni kwamba tuko na dispensary, katika hii pesa yote tunachanga. Unajua kuna pesa ya kujenga mahospitali. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya tunachanga pesa hii. Mlikuwa mnachanga NHIF, hakukuwa na mahali kuna pesa ya kujenga mahospitali. Sasa hii kumewekwa pesa. Kwa hivyo mkisema Kasarani kwa mfano, wale watu wangu wa Kibwezi, mnataka kuweka maternity, katika hii sheria kutakuwa na pesa ya kufanya nini? Ya kuunda hiyo. Kwa hivyo mimi nikiongea kama mtoto wenu, nikiongea kama mbunge wa Kibwezi, nikiongea kama wakili, nimeangalia hizi sheria na ni sheria za kufaidi mwananchi wa kawaida. Sawa sawa? Ni sheria za kufaidi mwananchi wa kawaida.